Jumapili naenda zangu kanisani nikasali.
Ah, hapo sawa.
Yeah. Kama vipi nitakuchukua tuende kanisani, na unasemaje?
Sawa.
Sikia, kwa hapo penyewe kulingana alichukua ile simu ile. Mimi nakupatia hii hapa, utakuwa unatumia hii. Kila kitu kimo hapa, yani line na nini na kila kitu inasalio. Kwa mimi nitakuwa nakutafuta mimi mwenyewe kwenye hiyo simu hapo na line nimekupatia.
Sawa mpenzi wangu, asante.
Au mbaya hujapenda?
Hapana, inanitosha.
Maisha ndo haya mama, usitake sana vingi wakati wenyewe hivyo Mungu anatupa kulingana na alivyotujalia, si unajua?
Sawa.
Au sio? Mimi nipo sasa hapa, yani ukija siku zote nitafuta njoo nikute zangu hapa home nimetulia hivi na kuaga zangu huko peke yangu nimetulia sasa hivi siendi mahali.
Ah.
Yeah.
Sawa, haina shida.
Poa, haina noma.
Naomba unisindikize sasa.
Nikusindikize sio? Basi wenzetu sasa.
Haya, poa.
Afu unajua nini? Kuna kitu nimewaza, kuna sehemu natakiwa niende nikamalizia harakati nilikuwa napiga.
Ah.
Kwa hiyo inabidi nikuache uondoke.
Sawa, ngoja nikuage.
Sleepless Beat.
Na hiyo mimba yako vipi? Kati uliondoka kwa dharau zote. Na leo kunafuata nini hapa na hiyo mimba yako? Naongea na wewe. Ulitoka hapa kwa dharau. Kama mimi sio dada yako, kama tunalingana. Haya, kilichokuleta kitu gani hiyo mimba yako? Nakuuliza, kilichokuleta ni kitu gani? Nakuuliza. Eh? Hauna mdomo eh? Hauna mdomo? Eh? Hauna mdomo kuongea? Hauna kuuliza, hauna mdomo kuongea? Eh? Nini? Kitu gani? Yaani sitaki chochote kuanzia leo, sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Naomba uondoke huko mwenye nyumba yako. Toka hapa.
Mezombi haujui, kwa bendi ulitaka piano, mi mtaratibu sijui, na mambo ya kinambo so kumbe mapenzi sizoni, ndo kwanza nipo kipande cha 50 mpaka nifike 360, sitakuwa hoi sana, maana mapenzi kwa nini kila siku naachwa mimi, nayempenda anithamini, yananichanganya.
Alafu nilikwambia tabia gani za kuja maskani hapa? Vipi? Shida nini?
Mbanga, mimi na mimba yako, nimekuja tumlee mtoto wetu.
Oe. Mimba nani? Oa Mbanga. Afu hiki kitaa chote hiki mwanangu, tangu nimeanza kuwa na mademu, wewe ndio demu wa kwanza ukidemu jao unaniambia una mimba. Mimba umeitoa wapi? Mimi nimekupa lini hiyo mimba?
Nifanyie hivyo. Huyu ni mtoto wetu. Tafadhali usifanye hivyo.
Oe. Kama kini au vipi? Hiki kichwa mgodi babu, hiki kichwa mgodi, akili ya kazi. Mimba nani? Tula, tula. Afu sikia babu. Afu sikia.
Wapi?
Sikia nikwambie yani. Leo mwanzo na mwisho. Kuja katika maskani hii hapa. Hii maskani ya Mbanga mtu mbadi. Wewe kuja kizesheni hivyo unaleta kibampa. Unasikia? Hii mimba kampe mwenye nayo au vipi? Mimi mimba nimeikataa kuanzia leo. Unasikia? Chapa yale. Chapa yale, Sengerema mbele, Chato mbele. Chapa! Oh, babake wao utakula mitano Mbanga umpati. Wa Mbanga mjui. Hiyo Mbanga leo mjui. Wasikia? Leo nimekukataa ni. Nimekukataa live. Afu unazingua babu. Masela watu zai. Masela watu zai. Wachapa. Chapa. Kuba babake. Shamba nini? Wasikia? Mwanzo na mwisho.
Kutinga mazingira haya au vipi? Hiyo mbanga nemu washamba nini? We vipi? Chapa ilale.
Oi. Sawa, nafuta namba zako na meseji sitotuma, sitopiga simu yako hata kukutaja jina. Najua una chaguo lako, mi unaniona msalimu mpenzi wako, mwambie kinyongo sina. Mie masikini sijui, labda ndo menacho au sina ujuzi sijui, huenda sio taipu yako, au tuseme zombi haujui, kwa bendi ulitaka piano, mi mtaratibu sijui, na mambo ya kinambo so kumbe mapenzi sizoni. Ndo kwanza nipo kipande cha 50 mpaka nifike 360, sitakuwa hoi sana, maana mapenzi kwa nini kila siku naachwa mimi, nayempenda anithamini, yananichanganya.
Pumbavu. Ina maana unielewi? Nikwambie mara ngapi sikuhitaji?
Tuseme
Wewe mbona msumbufu lakini?
piano
Nimeshakwambia sikupendi. Wewe ni mtu gani usioelewa?
sijui anithamini, yananichanganya.
Oh, brother. Nimekucheki huko mwanangu, sijakuona.
Sema nini? Hakikisha hii barua inafika kwa Rusi au vipi?
Haina noma mwanangu.
Imeisha Wa kutosha.
Kuna usalama kweli? Uhakika?
Wa kutosha, wa kutosha.
Katika maisha yangu sijapata bahati ya kukutana na binti mrembo kama wewe. Kiukweli umenifanya kipofu wa mapenzi nisiyeweza kuona kama nilitendalo muda mwingine nakosea. Nikutoe hofu tu, kuwa na amani kwa sasa, maana ule usumbufu wote niliokuwa na kuletea hutouona tena. Tafadhali, tafadhali na kuomba usisahau kuwa nilikupenda sana na nitaendelea kukupenda sana. Tatizo moyo, tatizo moyo.
Tafadhali usinifanyie hivyo. Usiniache mwenzio, nakupenda. Jose, nakuomba usinifanyie hivyo. Sikujua kama unanipenda mwenzio. Mungu wangu. Usiniache tafadhali mimi. Jose, usinifanyie hivyo mimi. Nitakuwa mgeni wa nani? Usiniache. Mwenzio nakupenda.